Yes, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube pendwa kabisa ya Mangala TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Basi shaka unaelewa dunia ya mpira wa miguu wapi inaelekea ama wapi inaenda. Kubwa ambalo mimi nataka nikwambie, tayari mambo yako sawa kwelikweli, kila kitu kikiwa kiko sehemu yake. Kubwa nataka nikwambie leo mambo yakiwa yanazidi pamba moto, dirisha la usajili likiwa limefunguliwa. Dirisha hilo la usajili ambalo limefunguliwa tayari, kwa maana limeshaweka wazi namna ambavyo usajili unachokwenda kuwa. Timu kadhaa tayari zikiwa zimeweka wazi wachezaji ambao watawaacha katika msimu huu wa dirisha kubwa la usajili na wao wengine ambao watawasajili. Kimsingi mimi niseme tu katika hili basi kila timu iko vizuri kwelikweli kuhakikisha inafanya mambo yawe barabara kabisa. Ukiangalia namna ambavyo Young African wamejipanga, ukiangalia ambavyo Simba wamejipanga, ukiangalia ambavyo KMC wamejipanga, basi utaona mambo yako vizuri kabisa. So hii leo upande wa Yanga wakiweka wazi ama wakizungumza live bila chenga katika kipindi hiki cha usajili, namna ambavyo wanakwenda kuboresha timu yao. So Young African hii leo wameweka wazi wachezaji ambao tayari wamewasajili na wachezaji ambao wamewaacha. Moja kwa moja tunaelekea ndani ya Young African, tunakwenda kukutana na golikipa Mdaka Mishare, moja ya mtu muhimu kwelikweli katika klabu hiyo, basi ni golikipa nambari 1 wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia professional player, mchezaji hatari kabisa raia wa Mali, Djigui Diarra. Yeye tayari amekubali kuachana na klabu hiyo ya Yanga na kwenda kuangalia upepo sehemu nyingine. Moja ya taarifa ambayo tumepokea kwa masikitiko basi ya Djigui Diarra, mtu ambaye alikuwa akiaminika, mtu ambaye alikuwa akipeleka Yanga katika sehemu kubwa nchi ya ahadi, rasmi hatutokuwa naye katika msimu ujao. Nini kimemsibu golikipa huyu wa Young African? Basi unaambiwa golikipa huyu yeye amepatwa na shock moja kwa moja, shock ya pesa. Tunaambiwa kuna timu imewekeza pesa nyingi kwelikweli kuhakikisha wananasa saini ya Djigui Diarra. Golikipa huyo ambaye alifanya makubwa akiwa na club ya Young African hivi sasa hataonekana tena katika viunga vya Young African, kwa maana tayari kandarasi mpya imeshamchukua. So hili ni pigo kwa klabu kubwa kama ya Yanga kumkosa Djigui Diarra. Upande mwingine tunamwona mchezaji Stephane Aziz Ki, naye tunaambiwa hataonekana katika viunga vya Jangwani. Stephane Aziz Ki ataondoka kwenda kutafuta changamoto mpya. Moja ya timu kubwa inayohusishwa ni club ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Klabu hiyo ikihusishwa kumchukua mchezaji huyo. Moja kwa moja tusubirie tuone nini ambacho kitakwenda kutokea ama ukweli ukoje kuhusiana na swala zima la kumchukua mchezaji huyo. Mimi yangu ni macho kuona, masikio kutazama. Je, Stephane Aziz Ki kweli ataondoka ndani ya Young African? Na kama ataondoka, wapi atakwenda? Huko anapokwenda mambo yatakuwa yako vipi? Lakini tunaambiwa mambo si mabaya, timu zikizidi kuimarika, timu zikizidi kujipanga kweli kweli. Stephane Aziz Ki Ameshawaaga club ya Young African kuelekea South Africa, moja ya timu kubwa kwelikweli huko South Africa, ambapo rasmi mchezaji huyo atakwenda kuungana na wachezaji wengine kuhakikisha mambo yanakwenda kuwa barabara kabisa, mambo yanakwenda kuwa mazuri. Dirisha la usajili bado likiwa linaendelea, mchezaji wa Simba Sports Club Clatous Chama Mwamba Lusaka naye tunaambiwa tayari ameomba kuondoka katika viunga hivyo vya Msimbazi na kuelekea katika timu ya Young African. Huyu anaingia, yule anatoka. Huyo Clatous Chama muda wowote tutaona taarifa zake zikiwa zimethibitishwa rasmi kabisa na uongozi wa timu hiyo. Kwa upande wa Simba wenyewe wakiwa wamealihakikishia jambo hili kwamba ni kweli mchezaji wetu Clatous Chama anaondoka katika viunga vya Jangwani, hili halina pingamizi kwa namna yoyote. Moja ya mtu ambaye atakumbukwa kwa ubora wake, kwa umahiri, basi ni Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, kwa maana huyu alikuwa akibeba klabu ya Simba kwa namna kubwa kweli kweli. Huyu alikuwa anaifanya klabu hiyo ifanye mambo makubwa, klabu hiyo ipite sehemu nzuri. So rasmi mchezaji huyo ameamua kutoka katika timu hiyo kwenda kutafuta changamoto mpya. Uongozi wa Simba ukithibitisha namna ambavyo wachezaji wake takriban wawili Kibu Denis pamoja na Clatous Chama wakiondoka katika klabu hiyo. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema hili ni pigo kwa klabu kubwa kama ya Simba kuwakosa wachezaji wawili wa kikosi cha kwanza. Wenyewe wamethibitisha kuwaleta wachezaji wapya. Mmoja mchezaji bwana mdogo Alawi, huyu ni mchezaji ambaye bado mpaka hivi sasa kuna mvutano kati ya Simba na Coastal Union kuhusu mchezaji huyu Alawi, wapi atakwenda ama wapi atabakia. Sisi tukiwa tunaendelea kusubiria kuona matokeo yakoje katika wachezaji hawa ambao mpaka hivi sasa timu zao zimethibitisha wengine kuondoka, wengine kuingia. Unaweza dondosha maoni yako wewe kutuambia stori hii unaionaje, ama ukweli ukoje kuhusu wachezaji hawa kuondoka katika vilabu vyao. Utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Hii ni Mangala TV, moja ya YouTube bora kabisa ya kimichezo, ambayo sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Kutoka katika studio zetu hatuna la ziada, kwa muda mwingine tutakutana. Mimi niseme asante kwa time yako na kwa heri.